Chini ya saa 24 tangu kukamatwa kwa zaidi ya watoto 44 walioaminika kujitosa katika anasa. Hii leo katika kaunti ya Bungoma watoto 21 wamekamatwa katika klabu moja mjini Webuye. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Webuye Valerin Obore amesema kuwa watoto hao walifumaniwa wakinywa pombe masaa ya saa 11 jioni.
Tulipata ripoti ya kwamba kuna watoto walikuwa wanaingia kwa baa moja ambayo inaitwa Santa Barbara, iko katika hii mji wa Webuye, na wananchi wakawa wanashuku kutaka kujua ni nini ilikuwa inaendelea pale.
Cha kusikitisha ni kuwa watoto hao walikuwa chini ya miaka 18 na miongoni mwao kulikuwa na watu wazima wakionekana watulivu.
Officers wakiongozwa na OCS walienda mpaka katika hiyo baa, na katika hiyo baa wakakuta ya kwamba kulikuwa na birthday party ambayo ilikuwa inaendelea, lakini maajabu ya kwamba pale katika hiyo baa kulikuwa na watoto wa shule ambao miaka yao ni kuanzia 14 hadi 17. So wakati officers walifanya ukaguzi pale ndani, ndio waligundua kwamba kulikuwa na wasichana 14 ambao wako na umri wa miaka kuanzia 14 hadi 17, na pale pia wakapata vijana saba ambao pia ni wa shule ambao miaka yao pia inaanzia 14 hadi 17.
Iliwabidi polisi kuwatia nguvuni na kuwazuilia katika kituo cha polisi cha Webuye.
Pia iliweza kupatikana kreti moja ya pombe ambapo kulikuwa na chupa zilikuwa empty kuonyesha kwamba walikuwa wamezitumia. Ndipo hao wote waliweza kushikwa na mwenye alikuwa anacheza DJ na caretaker wa hiyo bar pamoja na huyo msichana mwenye alikuwa anafanyiwa birthday party na bwana yake.
Aidha, OCPD aliwataka wazazi kuwa waangalifu na wanao haswa msimu huu wa likizo ndefu ya korona.
Ambapo sasa hivi tunajua shule zimefungwa, watoto wanastahili wakae na wazazi, na jukumu la wazazi kuchunga watoto, sio kuachilia watoto kwenda baa na kuanza kunywa pombe. Ndipo sasa hii tunaendelea na uchunguzi kwa hoji wasichana na wavulana pamoja na wazazi wao.
Hii leo watu wanne wanaoshukiwa kuhusika na kisa cha wasichana 44 waliotoweka siku ya Ijumaa walifikishwa mahakamani na watasalia rumande kwa siku 7 huku uchunguzi ukiendelea. Ni visa ambavyo vimekuwa sugu haswa msimu huu wa korona, ikiaminika kuwa wengi wao hutoroka nyumbani bila idhini ya wazazi, jambo ambalo sasa linahitaji suluhu ya haraka kabla ya kuwapoteza watoto hawa kwa anasa.
Mara mingi huwa tunalia, tunalaumu walimu ati oh, walimu sijui wachungi watoto ama nini, lakini this time round ni wazazi ambao wako na watoto wao. So ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba anachunga mtoto yake.
Robi Omondi, K24, saa 1.